Na tunamshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwema na ameweza kutukubalia tuweze kufika hapa kwa ajili ya makambi. Kwa hivyo ningependa watu wasimame kidogo kwa sababu tumeketi kutoka asubuhi. Simama. Nataka usalimie watu watano haujawahi salimia kwa maisha yako. Salimia watu watano ambao hujawahi kuwasalimia tangu uzaliwe. Greet 5 people that you have never greeted since you were born. Wacha kusalimia watu umekuwa ukisalimia. Mbona hamuelewi? Watu watano hujawahi kuwasalimia tangu uzaliwe. Leo yani ni mara yako ya kwanza kuwasalimia. Wasalimie basi.
Karibu sana.
Karibu sana makambi.
Karibu, karibu sana.
Karibu karibu. Asante.
Asante.
Karibu karibu. Karibu sana. Asante. Karibu, karibu, asante. Karibu makambi. Oh, kirogo. Oh. Ama maburi. Maburi nokogenda. Oh, karibu sana. Asante. Wow. This is beautiful. How are you? Mungu awabariki sana. Okay. Haya. Nani hajasalimia watu wageni watano? Mumewasalimia? Wow. Haya. Basi turudi tuweze kuketi. Turudi tuweze kuketi. Turudi sasa tuweze kuketi. Maana tumesalimia watu watano wageni ambao hujawahi kuwasalimia. Mungu awabariki sana. Tungependa kuingia katika kipindi cha leadership. Nani amekumbuka maneno tumekuwa tukijifundisha? Jana tulijifundisha nini? Unakumbuka nini ambacho tulijifundisha jana? Yes. Yeah? A palace.
Cracks.
Yes, a palace with hidden cracks. Ako sawa? Yes. Nani mwingine anakumbuka kitu ambacho tulisoma jana? Yes. Now this class is wonderful. I'm happy you are starting getting.
Before you build a physical temple, you have to build a spiritual temple.
Wonderful. Before you build a physical temple, just like Solomon, or Solomon, he concentrated so much on building the physical temple and left his spiritual temple in ruins. That's wonderful. Nani mwingine anakumbuka? Yes, there is a hand there.
Weakness that causes leaders to fail. Tukaangalia hapo kuna vitu vitatu.
Yeah, there are 2-3 things.
Kuna love of money, love of sex, alafu kuna hapo love of power.
Money, love of sex, love of power. 3 things. This class is now becoming good. I'm happy you are going with something home.
Nani mwingine who remembers something that we learned yesterday? Yes?
He said that wisdom without obedience is rebellion.
Yes, wisdom without obedience is what? Is rebellion. And we said that if you have wisdom and you can't apply that wisdom, is very dangerous. Very dangerous. So if God has blessed you with knowledge, knowledge that has not been exhausted, knowledge that has not been applied is very dangerous in a leader. Yes, who remembers again? Nani mwingine anakumbuka? Yes. Yes, always the devil works with the sharp mind. He's not interested with the fools. The devil is interested with the powerful people. You watch even people who fail that the devil is apt. Wale shetani anatafuta sana ni watu ambao wanamjua Mungu zaidi, watu ambao wana vipaji vizuri kwa kufanya kazi ya Mungu. Kama ni kwa waimbaji, anatafuta wale wanaimba vizuri zaidi. Kama ni wahubiri, anatafuta wale wanahubiri vizuri zaidi. Anyway, the devil will always want to work with some sharp guys and sharp people in the house of God. Who else feels like there is something you learned? Yes.
Wisdom without character is useless.
Yes, wisdom without character is very dangerous. If you are very intellectual, but you do not have the character, it is very dangerous in a leader. Very dangerous. So I want to thank you so much because you are learning and you are having something from the side of leadership. So this morning again, I want to go to something again important that I want us to learn this morning. And our title for this morning, for some of us who love at least writing something down, this is our title for this morning. It is Redeemed Leadership. Kwa sababu tumekuwa tukizungumzia sin and leadership. That is what we have been talking about. But now this morning, I want to talk about redeemed leadership. Uongozi ambao umekombolewa. That is what I want to talk about. Kwa sababu ndio tumeona vile ambavyo dhambi inaweza kuleta maafa mengi katika uongozi wetu, na vile dhambi inaweza kufanya wengi ambao wanaomjua Mungu kuweza kuanguka katika uongozi wake. Vivyo hivyo, nataka nikuambie kitu fulani hapa. Nataka ushike hili neno. Sin, andika. Sin ama dhambi. Sin may break a leader. Sin may break a leader, but grace can make them greater. Hallelujah. Mumesikia hiyo kitu nimesema? Nani anarudia vile nimesema? Eh? Nimesema nini mami? Ehe. Ehe. Greater. Wonderful. Amen. Kwa hivyo dhambi, ukiangalia viongozi wote ambao tulijifundisha Daudi, tukajifundisha Suleman, tukajifundisha nani mwingine? Solomon, eh? Nani? Tulianza na nani? Sauli, Daudi, Suleman. Na pia jana mhubiri wetu alizungumzia kuhusu Absalomu. Hawa ni viongozi ambao kwa hakika Mungu aliweza kuwachagua kwa kufanya kazi katika uongozi wake.
All these people, sin broke them, but grace made them greater. Hallelujah. Neema ya Mungu iliweza kuwafanya viongozi tajika. So sin can break us. Sin can break you as a leader. Don't give up. Grace can make you greater. Hallelujah. Basi usiogope katika uongozi wako. Umekumbana na changamoto hapa na pale, umeona mambo mengi, mateso, vitu viwili vitatu ambavyo vimefanyika katika uongozi wako. Usije ukaogopa kwamba Mungu hatakukomboa. Bado Mungu huyu ni wa neema, ataweza kukomboa uongozi wako. Bwana, nataka nisome Mathayo 16 fungu lake la 18. Mathayo 16 fungu lake la 18. Nataka tumwangazie jamaa mmoja ambaye anaitwa Petero, Peter. That is where I want to draw this lesson from. On the night that Jesus was arrested, Peter denied him 3 times. He denied the Son of God 3 times. If you read the book of Luke 22:61, he said that I do not know this man. I'm not associated with him. They tried to tell Peter that even your walking style, even the way you talk, you talk just like that man. He said that I do not know him. And his sin was not a sin of ignorance. Dhambi aliyoitenda Peter haikukuwa dhambi ya kutojua. Si niliwaambia there is a good deal with the sin. If you do sin and you are ignorant about it, that's a good deal because God is going to forgive you anyway. It's a good deal. You do sin if you know that this sin, I'm not aware of it. That is a good deal. God will not have issues with you. But the moment you know that this is sin and you do it, it is not going to be a good show. Not going to be something good. So sin that Peter commits here was not ignorant, but it was out of fear. That is why he committed this sin of denying the Son of God. So sometimes leadership can collapse under some pressure. Under some circumstances, leadership can collapse. Sometimes we are forced to lie in our leadership positions that we have. Sometimes when we are working under pressure, our leadership can fail or can collapse, but there is restoration. Kuna urejesho. Kuna restoration. When you read the book of John chapter 21 verses 15 to 17, you'll come to understand that after resurrection, Jesus reinstated Peter by asking him 3 times. How many times did he deny Jesus? How many times? And here Jesus asks him how many times? 3 times. Anamuuliza, Peter, do you do what? Love me? Anasema, yes, feed my sheep. Anamwambia, yes, Peter, do you love me? He asks him 3 times, simply to remind him that he denied him how many times? 3 times. So the good thing about this and about Jesus is that he wants to restore our leadership. Hallelujah. So maybe we have denied him. Maybe we have had the walls in our leadership with the hidden cracks. Maybe In our leadership, we have committed some sin, just like the man that we have started throughout the week. The good news that you have today is that God can restore you into leadership. Hallelujah. He can restore you. That is what the Bible says. Anaweza akakurejesha. Nisomee hilo fungu, anasema namna gani? Soma kwa Kiswahili. Luka 21:15 hadi 17. Soma, sikiza.
Biblia inasema
Inasemaje? Luka 20, sio Luka, Yohana 21, 15, 17.
21 Yohana 15, Biblia inasema,
Inasemaje?
basi walipokwisha kula,
Basi walipokwisha kula,
Yesu akamwambia Simoni Petero, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda
je, wewe wanipenda?
kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wanakondoo wangu. 16. Akamwambia tena mara ya pili,
Akamwambia tena,
Simoni wa Yohana, wanipenda?
wanipenda?
Akamwambia,
Akamwambia, ndiyo Bwana,
ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda.
wewe wafahamu kwamba nakupenda.
Akamwambia, chunga kondoo zangu.
Chunga kondoo zangu.
17.
17.
Akamwambia mara ya tatu,
Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda?
Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda?
Wanipenda?
Akamwambia, Bwana,
Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote,
wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda.
wewe umetambua na kupenda.
Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu.
Akamwambia, lisha kondoo zangu. Kazi kubwa wakati umepewa restoration, wakati umepewa urejesho, wakati neema ya Mungu imekufanya kuwa mkubwa, kwa sababu tulisema sin can do what? Can break you, but grace can make you greater. Kwa hivyo wakati neema ya Mungu imejaa kwako, wakati neema ya Mungu tena imekufanya umekuwa mkubwa katika kazi yake, amekuonea huruma, amekurejesha katika kazi yake, kazi kubwa ambayo amekupa, amesema fanya nini? Lisha kondoo wangu. That is the greatest thing for leaders. Ndio maana Petero, ukisoma Petero wa kwanza 5 fungu lake la kwanza, Petero anasema hapo hivi, anasema therefore I exhort the elders among you as your fellow elder and a witness of suffering of Christ and partakers also of the glory that is to be revealed. Anasema hivi, feed the flock. Lisha nini? Kondoo. When leadership has been redeemed, you have only one responsibility, to feed the flock of God. Hallelujah. Hiyo ndio kazi kubwa. Hiyo ndio kazi yako, kwa sababu kuna wakati mwingine katika maisha haya Paulo amini Peter anazungumza nasi when he has been restored in leadership, when God has fed him his grace, when his grace has abounded more in his life, anamwambia kwamba wewe lisha kondoo wangu. I've restored you to leadership. So this is what I get this morning, that sometimes we have leaders who run away in times of difficulty. And sometimes these leaders never feed the flock. They just run away.
There comes a time kwamba wana wa Mungu wanachohitaji ni kiongozi atakayewalisha neno la nani? La Mungu. So that is all about leadership, and that is the best thing that you can do, kwa sababu katika huo uongozi anawaambia kwamba in spiritual mature, when you have a spiritually mature leaders of the church, they will always feed the flock. Hiyo ndio kazi yao kubwa. Kazi sio kupigana, kazi sio nani elder mkubwa, kazi sio nani ambaye amechaguliwa mwaka huu, nani ambaye hakuchaguliwa, nani ambaye anasimamia idara fulani, nani ameachwa, nani hakuwekwa. Hiyo sio kazi kubwa ya viongozi. Viongozi ni watu ambao watakaosema kazi yetu kubwa, kwa sababu neema ya Mungu imetufanya kuwa wakubwa, kazi yetu kubwa ni kulisha kondoo. Because there were times that sin broke us. There were time tuliweza kuvunjwa na dhambi, lakini Mungu ametuonea huruma, amekuwa wa msaada kubwa. He has restored us into leadership. And by the way, when he restores you, you become transformed. You are changed. You are never the same. So sometimes this is the reason during the time of Pentecost, who stood among the disciples? Nani alisimama? Peter ndiye aliyesimama. Wao wanafunzi wengine wote hawakusimama. Nini ilifanyika pale? Peter unamwona ndiye anaitwa. Yes, aliweza kuanguka kwa kumkataa Yesu. Yesu amemrejesha katika uongozi na tumeona vile ambavyo amebadilika ndani yake. He has received that transformation. Now he's courageous. He is strong. He can stand and they can proclaim the gospel and they can speak on behalf of who he denied. Hallelujah. Sometimes we are so weak. We never stand for the truth. Sometimes sisi hatusimami vile ambavyo alivyosimama. Wacha nikuambie, kama ulianguka, kama ulifanya makosa, kama ulipatwa katika hata kupenda pesa, ulipatwa na mke wa mtu ama na mume wa mtu, ulipatwa katika dhambi, usiogope kumtumikia Bwana wakati amekurejesha. Usiwe na hofu, kwa sababu anasema I will restore you. Sin broke you, but my grace has made you great. So when you come back, serve him because you have been transformed. Weza kubadilika. Wewe si mtu ule tena ambao uliyekuwa mbeleni. Ndio tunaona ukisoma Matendo ya Mitume fungu lake la pili, Matendo ya Mitume 2 fungu lake la 41, Biblia inasema kwamba aliweza kusimama na siku hiyo watu 3,000 waliweza kupata nini? Wokovu. 3,000 people were saved because he stood with courage. He stood knowing kwamba ninayemtetea ni Mungu wa kweli na ametujaza na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo jambo hili nataka uende nalo nyumbani. Andika. This is andika chini. Uende na hii nyumbani. Failure in leadership. Failure in leadership is not final when surrendered to Christ. Failure in leadership is not final when surrendered to who? To Christ. Kwa Kiswahili inasema kwamba kuanguka. Failure ni kuanguka, hiyo ndio Kiswahili sanifu. Kushindwa, hivyo Pastor, asante. Kushindwa katika uongozi Haimaanishi kwamba ndio mwisho ikiwa utajitoa kwa nani? Kwa Yesu. Failure in leadership is not the end, because grace restores the fallen leaders for greater services. Wale watu wote walioanguka, waliomkana Mungu, we angalia kutoka Musa, angalia akina Abrahamu, angalia akina Yakobo, angalia hao wote wazee wetu wa imani katika Biblia walikuwa na mapungufu katika uongozi wao, walikuwa na mapungufu katika kazi yao, lakini kinachonifurahisha, neema ya Mungu ilivyowarejesha wale walikuwa wameanguka ama viongozi walikuwa wameshindwa, iliwarejesha kwa kazi kubwa kuliko ile waliokuwa nayo ya kwanza. So, failure in leadership is not the end, is not final when he surrendered to Christ. But grace restores fallen leaders for greater services. Usiogope, wewe mtumikie Bwana. Amekuita uwe kiongozi kwa kanisa lake, uwe kiongozi wa kina mama, uwe kiongozi kwa kwaya, uwe kiongozi wa wazee, uwe kiongozi mahali popote, ama ni home church, ama ni semashi, ama ni mweka hazina, ama ni nani. Wewe Mungu amekuita, hata kama ulianguka, usifikiri yaliyopita, maana neema ya Kristo iko juu yako na amekuita kwamba uweze kumtumikia. Amina. So katika uongozi wako, nataka nikwambie hivi, wakati unapoanguka usifikiri kwamba huo ndio mwisho, because you may start living and growing again. Life, maisha haya, kuna mwandishi mmoja alisema kwamba life, maisha, can only be understood backward, but it must be lived forward. Kwamba inamaanisha nini if I simplify that one? Don't look back on your regrets. Yes, life can be understood on the backward. Historia yetu ni muhimu. Yale tumepitia ni ya muhimu kwa maisha yetu. Don't look back on your regrets, but live forward with courage. Usiangalie yale ambayo yamekuangusha. Usiangalie yale ambayo yamekushinda. Simaanishi kwamba sio ya muhimu. We get lessons from our mistakes. We get lessons from our failures. We get lessons from our past mistakes. But let those mistakes zisifanye kwamba those mistakes are the one to decide to your future. Your failures will not decide your destiny. Your failures in leadership are not the one to decide who you will be tomorrow. But learn something from there so that tomorrow you may not do the same what? The same mistake. Are you with me, church? So life can be understood backward, but we have to live. We have to keep on moving so that we can achieve the great things that God has been put us in the future. Hallelujah. So in your leadership, don't always concentrate on your past mistakes. Don't always wacha kuangalia mtu aliyeanguka ukasema tena ndiye wamemchagua mwaka huu. Mtu aliyetenda dhambi labda miaka iliyopita ya zamani, that person, maybe God has restored them for greater service. You may not know that they have changed. Hata wakati maybe some people have been punished, wamepewa suspension kutoka kwa choir. When they turn back, don't look at them like sinners. They have taken courage. Imewachukua ujasiri kurudi kwa sababu Mungu amewarejesha kwa kazi kubwa. Kwa hivyo lazima wamtumikie Bwana, lazima wamtumikie yeye. Waliomtumikia Bwana hata katika Biblia walikuwa na mapungufu fulani. Even God used the most broken people in his time, aliowaita katika kazi na kuwapa kazi kubwa kutimiza, akawatumia kama vyombo. Ni watu ambao walikuwa na mapungufu yao binafsi, lakini walijitoa kwa Mungu, akawatia nguvu na wakakubali kutumika. So Peter looked back with regret, but he lived forward with the courage. Ndiye aliweza kukuwa na hatia ndani yake na kusema kwamba nisingaliishi maisha yale niliyoyaishi, nisingalimkataa Bwana wangu. Lakini hayo maneno hayakumzuia kutoendelea kufanya kazi ya nani? Ya Mungu. Lakini sisi vitu vidogo vinatuzuia kwa kufanya kazi yake. Ndio kuna nyufa katika maisha yetu ambazo zipo na zimefichika. Ndio katika maisha yetu ya uongozi tumeanguka kama Saulo, tumeanguka kama Daudi, tumeanguka kama Sulemani. Lakini hayo maneno Mungu anasema neema yake inakutosha. Just surrender your life to him and tell him, I'm back and now God, use me the way you want to use me. Hallelujah. Maana Biblia inasema kwamba we are his workmanship. Nilikubali, nilipenda sana ile topic pastor alifundisha kuhusu chombo kidhaifu, lakini ndani yake kuna nini? Kuna nuru, kuna dhahabu, kuna nuru, kuna mali ya dhamani. Ndio unaweza ukaonekana kama chombo kidhaifu, lakini neema ya Bwana iko ndani yako. Haleluya. Kwa hivyo usiseme kwamba mimi ni chombo kidhaifu. Usiseme kwamba mimi ni kiongozi mdhaifu. Kilicho ndani yako ni cha dhamana kuliko kilicho nje. Haleluya. So in your leadership, what is in is more important than what is outside. Kila anacho Mungu ameweka hazina, ameinvest kwako ndani. Kwa hicho chungu ambacho ni kidhaifu, chungu kimeundwa na udongo, chungu ni cha dharau, chungu kinaweza pasuka, ndani yake kuna nuru. Haleluya. Sasa kubali tu utumike. God will never deny you. Yeye hata kukana. Haleluya. Alimkana Petero alimkana, lakini Yesu hakufanya nini? Hakumkana. Alimwambia, ninajua ulinikana mara tatu, lakini naomba lisha kondoo wangu, chunga kondoo wangu, lisha kondoo wangu. Wewe ulinikataa mara tatu, lakini mimi nimekuita kwa kazi yangu. We might have denied him vile ambavyo tumeishi maisha yetu. You know, it is not literally standing and saying, God, I don't love you. Our actions, vile ambavyo tunavyotenda, naweza kuwa tumemkana yeye, but he will never deny you in leadership. Hallelujah. Just tell your neighbor, he will never deny you. Mwambie vizuri. Hey, usimwambie ni kama wewe ndio unataka kuwa kiongozi maisha yote. Just mwambie he will never do what? Deny you. When that time comes, accept to serve him. Usikatae kumtumikia Bwana. Tunaweza anguka, tunaweza lia, but his grace will always restore us. His spirit will always empower us. Kwa hivyo grace ile Mungu ametupa, that grace that he gives us doesn't erase the past, but will redeem the past. Hallelujah.
Avuti yale makosa ya zamani, afanyi watu kuyasahau. Anachokifanya ni kukomboa wewe kutoka maisha ya zamani. Hallelujah. He just redeems you from the past. That is what grace does in leadership. He doesn't erase the past. He doesn't erase the past mistakes, but he will always redeem you from there and restore you and assign you greater responsibility. Hallelujah. That is redeemed leadership. So I want to pray for someone this morning in his life. Anasema kwamba, God, I want you to restore me. I've been in my past. Yes, I've had failures in leadership. I've done so many things in this life. But God, I want you to restore me. Sin has broken me. Sin has broken me. But I want your grace to make me greater. Is there someone whose prayer is like that? Sema kweli dhambi imenivunja, lakini nataka neema yako inifanye kuwa mkubwa. Sijui greater ni mkubwa ama ni nini? Mkuu, wonderful. Nataka niwe mkuu katika uongozi wako. Tusimame kwa ombi. I want to pray together, and I want to believe you are going with something, kwa sababu the greatest leaders, viongozi wakuu, the greatest leaders are not those who never fail, but those who allow God to write a redemption story into their story. Hallelujah. Hao ndio wale viongozi wakubwa. Viongozi wakuu si kwamba hawaanguki. Viongozi wakuu si kwamba hawashindwi. Viongozi wakuu ni wale ambao wanakubali Mungu anaandika historia ya wokovu katika maisha yao. Haleluya. Tuombe pamoja. Baba wetu, umenena pamoja nasi. Ninaamini kwamba kwa siku 5 ambazo tumejifundisha uongozi, hata kama labda kwa lugha niliyoitumia haikukuwa wana wako ile wanaweza kuelewa vizuri zaidi, lakini naamini wameweza kutoka hapa na kitu kimoja siku ya leo, kwamba viongozi wakubwa ama viongozi wakuu si wale ambao hawaanguki, ni wale wanaokubali uandike historia ya wokovu katika historia yao. Baba, tunaomba asubuhi ya leo, dhambi labda imetuvunja katika uongozi wetu. Dhambi imeleta maafa makubwa. Tuko na nyufa ambazo zimefichika katika kuta za hekalu letu. Labda hatujajenga hekalu letu la kiroho, lakini asubuhi hii tunakubali tumevunjika. Wacha neema yako itufanye tuwe wakuu katika nyumba yako. Wacha neema yako itufanye wakuu katika jamaa tunatoka. Wacha neema yako itufanye wakuu katika utumishi wako, kwa sababu umetuita tufanye kazi hii. Ubariki watoto wako, baraka za kipekee mwaka huu. Naomba wabariki katika uongozi kanisani, uongozi katika taifa letu, uongozi mahali popote wanasimamia katika kazi zao. Naomba wapande katika ngazi zao kwa jina la Yesu. Wakutumikie e Bwana, wakijua viongozi wakuu ni wale wanakubali uandike historia ya wokovu katika maisha yao. Nena nasi, endelea kuwa pamoja nasi kwa vipindi vinavyokuja.
Neno lako litawale na watoto wako wapate mibaraka ya kipekee. Ndilo ombi letu, tumeliomba kupitia jina safi la Yesu aliye mwombezi wetu. Amen. Mungu awabariki sana.